Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kuendelea kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Mimi naweza nikasema kwamba siku zote kikulacho kinguoni mwako, lakini pia vile vile watu wanasema kwamba nabii hakubaliki kwao. Kwa nini nasema hivyo bwana? Bila shaka kila mmoja anatambua ushosti uliopo kati ya mwanadada Wema Sepetu pamoja na JUMA LOKOLE. Hawa bwana ni watu ambao ni marafiki kweli kweli, kwa sababu kila kitu anachofanya huwa wanapeana taarifa. Huo ndo ukweli wenyewe. Naweza nikasema kwamba tulikuwa tunatarajia kwamba kila kitu ambacho Wema kinakuwa mbele yake basi lazima JUMA LOKOLE anaweza akamsupport rafiki yake, lakini mimi naweza nikasema kwamba hali imekuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo mimi naweza nikasema mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, swala ambalo linaendelea mitandaoni kwa sasa la kuhusiana mahusiano ya mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba, baada ya yeye kuthibitisha kwamba ameachana na Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenza huyu aliyefanikiwa kupata naye mtoto mmoja Nasibu Junior. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwa sasa Nasibu alisema kwamba yupo single, lakini kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea mitandaoni bwana kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, mtoto wa Bisandra huyu. Mimi naweza nikasema kwenye swala zima la muziki Nasibu Abdul amekuwa mnyama kinoma noma, lakini kwenye swala la mahusiano siku zote wanasema kwamba mtu huwezi kuwa 100% pande zote mbili. Kwa hivyo mimi naweza nikaona kabisa kwamba Nasibu Abdul swala lake la mahusiano limekuwa ni tatizo kidogo, kwa sababu amekuwa akipitia milima na mabonde, huzuni na furaha nyakati nyingi zaidi. Tunaona aliweza kuachana na Wema, pia vile vile akaweza kuachana na ZARI the Boss Lady, mwisho wa siku akaachana na Hamisa Mobetto, na hata hivi sasa siku za karibuni aliweza kuachana na Tanasha Donna, mwanadada huyo na mlimbwende kutoka nchini Kenya. Kiukweli watu wengi waliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz baada ya kumpata Tanasha Donna huenda angetulia, lakini hali ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu wengi waliona umri wa Tanasha Donna na vile vile pia umri wa mtu mzima Diamond Platnumz ni vyema kabisa wawili hao wakatulia pamoja, kwa sababu waliamini Tanasha Donna si mtu wa mambo mengi, kwa hivyo ingekuwa ni couple nzuri zaidi ya baina ya wawili hao. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba kumekuwa na taarifa ambazo zinapigwa mitandaoni au pia vile vile zikiendelea kuenea kuhusiana na mahusiano ya watu mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kurudiana na moja kati yao, kati ya ZARI the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu. Hizo taarifa kiukweli naweza nikasema kwamba kwa sasa zimepamba moto kabisa mitandaoni, mambo ni moto, watu wanasema hivyo. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba wakati mwingine mtu anaona ni vyema akose hata kula, lakini aweze kuweka bando, kwa sababu taarifa hizo zimekuwa zikichanganya kinoma noma. Wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa anarudisha kambi yake kwa bidada Wema Sepetu ambaye pia vile vile aliwahi kushinda taji la Miss Tanzania 2006 hapa nchini Tanzania. Kiukweli Wema amekuwa kipenzi cha watu wengi zaidi kwa hapa nchini Tanzania. Umaarufu huo aliweza kujibebea katika masuala mazima ya uigizaji wa Bongo Movies, pia vile vile pale ambapo siku za nyuma aliweza kuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kuna taarifa ambazo zinasema kwamba Diamond Platnumz huenda akarudiana na bidada ZARI the Boss Lady. Kiukweli wengi pia wapo upande wa Zari kwa sababu wanazo sababu zao. Pia vile vile sababu hizo wameweza kuzibainisha na kusema kwamba Zari ni mwanamke ambaye kiukweli alikuwa akiendana zaidi na Diamond Platnumz. Pia vile vile ni mwanamke mwenye akili, kwa sababu pia Zari ni mmoja ya wanawake ambao aliamua kwa kipindi cha muda mrefu zaidi baada ya Diamond Platnumz kuweza kushindwa kuwa na mtoto, na yeye mwenyewe alikiri kwamba pale ambapo aliamini kabisa kwamba mpenzi wake Penny, baada ya kumwambia kwamba ana ujauzito wake, kesho ya pili yake akamchukua na kumpeleka showroom kwa ajili ya kumnunulia gari. Baada ya muda mfupi Penny ile mimba aliweza kuitoa, lakini watu wengi waliendelea kumkataa Diamond. Mwisho wa siku kejeli alizokuwa akizipata alikuja kufutwa machozi na bidada ZARI the Boss Lady baada ya kuamua kumtunuku na kumzalia watoto wawili, mtoto wa kwanza akiwa ni Tiffah, pia vile vile mtoto wa pili akiwa ni Nillan. Lakini JUMA LOKOLE amekuja kufunguka na kuzungumza mengi zaidi na kusema kwamba kiukweli hapendi kuwa mnafiki. Kwa upande wake yeye anaona kwamba Zari ndiye mwanamke Ambaye anastahili kuwa na Diamond Platnumz na sio Wema Sepetu kama ambavyo wengi wameendelea kuzungumzia mitandaoni. Na yeye anasema kwamba ukweli wakati mwingine yeye anaujua kwa sababu yupo karibu zaidi na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Tunatambua kabisa kwamba Juma Lokole ana urafiki pia na Mama Dangote ambaye ni Bi Sandra, mamake mzazi na Diamond Platnumz. Pia vile vile ana urafiki wa karibu kabisa na dada yake Diamond Platnumz, Esma Khan. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba swala hilo pia lilikuja kuthibitika pale ambapo Esma Khan aliamua kumkataa, aliamua kumkubali Zari the Boss Lady na kusema kwamba Zari yupo vizuri, pia vile vile angefurahi zaidi aweze kuwa na kaka yake huyo nguri wa muziki ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba kwa hivyo baada ya Juma kuamua kusema hivyo, kuna tetesi ambazo zinaonekana kabisa kwamba huenda swala na uvumi ambao unaendelea kwa sasa ukawa na ukakasi kidogo, lakini mwisho wa siku tutakuja kujua ukweli wote. Mimi naona cha kufanya ni ku drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimekufikia mara moja na sisi tukazichapisha ndani ya channel yetu pendwa kabisa. Lakini ukweli ndo huo, Juma yeye anasema kiupande wake Zari ndiye mwanamke ambaye pendwa kabisa, pia vile vile angependa Diamond Platnumz aweze kurudiana naye. Sijajua maoni yako ni nini? Drop comment yako hapo.